Tangu mwishoni mwa wiki iliyopita hadi kufikia hii leo, asasi zisizo za kiserikali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimetoa wito wa kutaka kufunguliwa mahakama ya kitaifa ya uhalifu dhidi ya makosa ya kijinai yaliyotendeka miaka 1996 hadi 2023. Thomson Unji Batangalo William anaeleza zaidi.
Vision ya ambayo chef de l'Etat alileta ya kuweza kuwa na commémorer na kupatia samani wale wa ndugu zetu ambao waliweza kufa kupitia journée ya Genocost. Ni ile ambayo inaita watu wote wakuje, tukue pamoja, tukua kukutana kwenye moto kwa kulia ndugu zetu.
Kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa katika muji wa Makobola tarafani Fizi, Bukavu, Beni, Butembo, Kisangani, pia maeneo mengine nchini humu, asasi zisizo za kiserikali zaendelea kuomba haki itendeke kwa damu ya wananchi waliohuliwa kikatili katika maeneo hayo. Huko Makobola tarafani Fizi, asasi hizo zinazoratibiwa na shirika linaloitwa Mwalo tangu tarehe mosi hadi Jumapili tarehe 4 walikuwa katika maombolezo ya zaidi ya raia 1000 waliohuliwa kikatili kati ya miaka 996 hadi mwaka 2003. Maandamano hayo ya Makobola yalianza kwa kupokea wajumbe wa serikali kuu ya Kinshasa, wajumbe wa serikali ya kijimbo na waalikwa wengine mbalimbali, hotuba kadhaa zikisomwa. Walikuwepo pia watu kutoka mkoa wa Kivu Kaskazini walioungana na Mwalo katika maandamano hayo. Kabindula Mulumba Samuel, mratibu wa Mwalo, anaeleza sababu za wao kukutana na Makobola.
Nia yetu sisi ni kurevendiquer haki ya binadamu, kuweza kuréparer kwa kusema tunaweza kulalamika kwa ajili tujue ukweli wa watu ambao waliweza uwa ndugu zetu, kisha sheria ifanye kazi yake, ikamate wale mabeberu ambao waliweza uwa ndugu zetu, kuwatia mbele ya sheria. Ya tatu, waweze kutunza vidonda wale watu ambao waliweza poteza ndugu zao. Ila tunakuwa tena tunagombanisha tupate justice transitionnelle. Tunalomba batuletee mahakama makuu kama ni ile wameita mkifaransa Tribunal Penal International pour la RDC, ikuje kwa kuweza kusanctionner wale mabeberu ambao waliweza wa ndugu zetu kinyama.
Kiongozi huyo aliendelea kusema kuwa
Kama rais wala nchi inakubali kutupatia hiyo siku moja, maanake tunasikika. Na hiyo kusikika ambayo tunasikika, tunaendelea kupaza sauti. Na kwa habari zenu, tumesha staki tajari wamoja kwenye CPI. Tunakuwa tuko napenda tusambe na wamoja, na hapo tusha introduire déjà dossier. Tunakuwa tuna constituer pesa kwa sababu kwenda kwenye sheria wala kwenye vyombo vya sheria inaomba kuwa na pesa. Na hiyo kwenda ku CPI Pays-Bas c'est pas facile. Même au niveau ya Bukavu nao tuliweza kuingiza dossier ya kustaki bwana Stanislas mwenyewe aliweza kumutia, alikuwa mtiaka kama vile kwa commandant régiment Lulimba, na yeye ndio alikuwa auteur wa kuua watu. Muwe to hawezi pita vile, inaomba tumustaki. Na hapo tulistaki kwenye vyombo ya sheria hapo mjini Bukavu. Donc sisi tunakuwa tumeyafanya na tunaambia watu wasikie na ulimwengu ikubali na isikie kama watu wetu waliendelea kufa.
hata hivyo, Samuel Mulumba aliongeza kwamba
Kwa sababu ni siku nyingi sana damu ya Wakongomani ilimwangika. Leo tunakuwa polisi ya 10 millions d'habitants ambao ilikufa kama vile nyama, kama vile imbu. Na sasa sisi tumechoka, tumechoka kabisa. Ndio maana tuko leo usiku ya leo kuambia watu kama sisi tumechoka, tumechoka, na kesho tutaendelea kufundisha watu na kuambia watu kama hatutaki tena kitendo kama naye itokee. Unaona watu misalaba na mbona kwa hapa watu wengi waliofariki hapa kusita ambao tunakuwa ni zaidi ya watu 1428 ambao waliweza zikwa huko. Sasa hiyo imekuwa imetupatia huzuni sana, na ndio maana tunapata hiyo hata saa moja ya kuja kukumbuka ndugu zetu na tukale kwenye moto huku kwenye memorial, na kisha tutarudia tena tunaenda kukusanyika kwenye moto nyumbani. Hapo tunakuwa kwenye makaburi ambao waliweza zika watu wale ambao walikufa kama vile nyama, waliweza choma nyumbani, waliweza kuchomwa visu, wengine wakapigwa masasi. Na ndio maana tunasema tumechoka, tumechoka. Sheria ijulikane na wale mabeberu wajulikane ambao walifanya ile, na sheria ifanye kazi yake.
watoto mayatima walipofika makaburini walikozikwa wazazi wao, jumla wote kwa pamoja walitoa mayowe.
Tunachoka, tunachoka, tunahitaji haki.
Wababa hawa wanasema
Tunachoka, tunachoka, tunapenda tupate haki yetu.
Tumechoka, tumechoka na tumedai haki.
Tumechoka, tunahitaji haki.
ila walikuwepo pia katika maandamano hayo baadhi ya kina mama wahanga wa vitendo vya ubakaji vilivyoendeshwa na askari waliokuja kuipindua serikali ya Mobutu zama hizo. Hawa wanasema
Tunachoka, tunahitaji haki.
washuhuda wa tukio la mauaji ya 1996 pa Makobola wasema
Mi mwenyewe nasimama hapa ni mtu mwenye alifisha jamaa 50 mai Makobola, ndo nikaona wako wanakuya Watu kukimbia pale, na mie nilikuwa nakimbia, wakatuambia aseme msikimbie, sie tunawaletea amani mukuye. Ile wakati tulipokuya, ule mwenye anakuya wanasema mwingie munyumba mupumuzike pale. Ile wakati yenye tunapumuzika mule munyumba, wanaambia wengine aseme mwende kuita wengine bakuye, sisi hatuna bakuwana, ni bakuwaletea amani. Ndo walitukusanyisha batu yote pale, bakatuingiza munyumba. Wakati walituingiza munyumba, ndo bakachoma nyumba. Tulikuwa na nyumba za nyasi mwai Makobola ilikuwa kama vile nusu ya watu 80 nyasi, 20 labda ndo yenye ilikuwa manjano. Ndo bakachoma. Ile wakati yenye walituchomea mule, wakafunga na munyumba, wakafunga na milango, wakatia basoda kule kumadirisha.
Wakabachomea munyumba.
Ule mwenye anatoka wanapiga risasi, ule mwenye anatoka wanapiga risasi. Pia wale wenyewe walikimbia wakakamata watoto yetu wakababaka na vitu vyote wakatupora. Mimi nakumbuka ule komanda ule Nyakagabo ule.
Bendera ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilipepea nusu mlingoti kote nchini. Huko Kivu Kaskazini, katika mji wa Kibati tarafani Nyiragongo, kaburi la pamoja lilijengwa ambamo wamezikwa watu 35 waliouliwa na bomu za M23 mwezi uliopita, na Ijumaa wakazikwa watu 9 waliouliwa tarehe 15 na 16 mwezi jana Pabweremana tarafani Masisi. Kutokana na maafa yote hayo, asasi zisizo za kiserikali zaendelea kuhamasisha wananchi kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuungana pamoja bila woga ili kuzuiza vitendo kama hivyo nchini mwao. Katika mji wa Beni na Butembo, raia walikuwa wima kabisa bila woga kufikisha ujumbe wao. Wengi ni wajane, mayatima na marafiki wa marehemu wa mauaji ya mwaka 2014 katika mtaa wa Ngadi. Hawa pia walikuwa makaburini kuweka maua na maandamano mengine eneo hilo. Profesa Emmanuel Luzolo Bambi mjini Kinshasa leo hii upande wake ameungana na asasi zisizo za kiserikali kuomba kufunguliwa kwa mahakama ya kimataifa dhidi ya makosa ya jinai. Wadadisi wengine wanadhani kuto kushughulikiwa kwa malalamiko ya raia ni kutokana na wahusika wengi wa mauaji hayo ni wale waliotajwa katika ripoti ya mapping kuwa na nyadhifa mbalimbali serikalini. Tarehe 2 ya kila mwezi wa 8, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilitenga siku hiyo kama kumbukumbu ya mauaji ya Wakongomani. Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alikuwa ametarajiwa kufika pa Makobola, ila pia Kisangani, miji mikuu ilikowekwa uzito wa kumbukumbu za mauaji ya kimbari yaliyoendeshwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais Felix Tshisekedi hakuhudhuria Makobola au Kisangani kutokana na matatizo ya kiafya, duru za serikali zimeeleza.